I don't know you.
Wewe, mimi sikujui.
We don't know each other.
Unijui, unijui. Yeah, unijui.
Hatujuani.
Ah, okay. Holy Spirit of God. Okay. I need to pray for you.
Nahitaji kukuombea.
I need to pray for you.
Thank you, Dad.
Nahitaji kukuombea.
I need to pray for you because
Nahitaji kukuombea kwa sababu
if we don't deal with your case,
kama tutoshughulika na kesi yako,
it's going to be very difficult
itakuwa ni vigumu sana
wewe kuinuka.
for you to rise.
I was taken into your family
Nilipelekwa kwenye familia yako.
Ndio, Dad.
and I see that you are supposed to be, wewe unatakiwa kuwa mbeba familia.
You are supposed to be the one who carries the family.
Ndio, Dad.
Nijibu sasa.
Answer me.
Ndio, Dad, nahangaika sana.
Ehe. Unatakiwa uwe mbeba familia.
You are supposed to be the one who carries the family.
Lakini kuna shida.
But now, there is a problem.
Nikamuuliza Mungu shida ni nini?
And I asked God what the problem is.
Ndio, Dad.
Alafu malaika Bwana akanipeleka mahali.
And then the angel of the Lord took me somewhere.
Akanipeleka mahali.
He took me somewhere.
Ndio, Dad.
Nikaingia kwenye kilinge cha mganga.
And I entered to a witch doctor.
Ndio, Dad.
Huu ni namuona baba yako.
This one, I am seeing your father.
Ndio, Dad.
Your biological father.
Babako mzazi.
Baba mzazi.
Ndio, ndio.
Your biological father.
Ndio, Dad.
Sawa?
Ndio, ndio.
Right?
I'm seeing your father
Ninamuona babako
Ndio.
kwenye kilinge cha mganga.
to a witch doctor.
Ndio, Dad.
Sawa?
Sawa, sawa, Dad.
And I'm asking the angel of the Lord, hii ni nini?
Na namuuliza malaika wa Bwana, what is this?
And the angel of the Lord akanipeleka mwaka 1994.
Na malaika wa Bwana took me to 1994.
Wakati na miaka 2.
94. Ulikuwa na miaka miwili.
Yeah, 2.
When I went to 1994,
Nilipoenda mwaka 94,
I saw something happening.
nikaona kuna kitu kimetokea.
Ninaona unafungamanishwa na mizimu.
I'm seeing you connected to ancestors.
Ninaona nyota yako inachukuliwa ukiwa na miaka hiyo miwili.
And I'm seeing your star being taken when you are 2 years.
Tangia muda ule mpaka leo
Ndio, Dad.
Since that time till today,
kuna roho ya mwanaume ambayo inalala na wewe.
there is a spirit of a man that sleeps with you.
Naotaga kila siku mwanaume analala na mimi.
Mwanaume analala na wewe.
Saa nyingine ni mwanamke, yani ananiingilia kote.
Unaota mara ngapi?
Naota karibia kila siku, Daddy.
Oh.
Now let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
In the realms of the spirit, the angel of the Lord spoke and said, you cannot live
Katika ulimwengu wa roho, malaika wa Bwana aliongea akasema, huwezi kuondoka
without setting this family free.
bila kuiweka hii familia huru.
Nimeenda mahali, nimeenda Iringa.
I went to a place and I went to Iringa.
Iringa.
Ndio niko kunafanyia kazi baba, ndio niko kunafanyia
Iringa.
Iringa.
kazi.
Unafanya kazi Iringa miaka 8.
Nilifanya miaka 8, nilifanya
I went to
8 years.
miaka
Iringa.
Nimeenda Iringa.
When I was in Iringa, I saw a situation.
Nilipokuwa Iringa, nikaona hali fulani.
I saw a situation.
Nikaona hali fulani.
Ninaona mtu mwanaume, but this man na yeye ni either ni yupo kwenye dini ya Kiislamu.
And I'm seeing a person, a man. Lakini huyu mtu, either he's a Muslim or something like that.
Sawa. Huyu mtu alifanya kuchukua nyota yako.
And this person
Huyu ni mtu mwingine.
did something to take your star. This is another one.
Huyu mtu ni kama either ni boss wa sehemu fulani
He's like a boss of a certain place.
au ni mtu ambaye there is some connection between you and this person.
Kuna connection fulani kati yako na huyu mtu.
Like Mungu akaniambia deal with two cases.
And God told me, shughulika na kesi mbili.
Ya kwanza ulivyokuwa na miaka miwili.
The first one when you were 2 years.
Ya pili ulivyokuwa Iringa.
And the second one when you were in Iringa.
When I deal with these two, you'll be free.
Nikishughulika na hizi mbili, utakuwa huru.
Thank you, Dad.
You will be free.
Baba nahangaika sana na
Utakuwa huru.
Wait.
maisha.
Subiri kidogo. Subiri. Usiwe na haraka, wait. Wait. Musoma. Musoma. Musoma.
Musoma.
Unapafahamu Musoma?
Do you know Musoma?
Sipafahamu ila Musoma.
Ushasikia Musoma?
Boyfriend wangu anakaa Musoma. Ametokea Musoma.
Aha. You're telling me you don't know?
Unaniambia hujui?
Sijai kuenda ila boyfriend wangu anatokea huko, ni Msukuma.
Okay. Kesi ya tatu hiyo inatokea Musoma.
The second case from Musoma.
Ndio.
I don't even know what I'm saying.
Mimi sijui hata naongea nini.
Nani anashughulika na madini?
Who is dealing with mining?
I'm seeing somebody anatumia nyota yako, anafanya madini, dhahabu, nini, biashara ya madini.
Namuona mtu that is using your star is doing
We'll find.
something that has to do with minerals.
Nakupa kwanza cases.
I'm giving you cases first.
Sawa, ambazo zingine hata uzifahamu.
Some of them even you don't know.
Ndio, Dad.
Alafu watatu, watano, kuna mtu wa Mungu.
And the fifth one, there is a man of God,
Au mtu anaitwa mtu, anajiita mtu wa Mungu
or somebody calling themselves a man of God, that prayed for you,
ambaye alikuombea wewe, ambaye hakutakiwa kukuombea.
that was not supposed to pray for you.
Nilishaombewaga kanisani keki.
Wewe relax bana. Wewe relax. Wataongea wenyewe. Oh, nisikilize, simama.
Hear me now. Stand.
Oh. Subiri.
Wait.
Subiri. Subiri. Wewe una bibi mchawi
You have a grandmother who is a witch.
au ulikuwa na bibi mchawi?
Or you had a grandmother who is a witch.
Pande wa mamako.
In the side of your mother.
Upande mamangu.
I'm seeing. Inua mkono wako juu.
Lift up your hands.
Let's make it.
God tuifanye iwe rahisi.
Njoo karibu.
Get closer.
Relax. Relax mtoto wangu, relax. Mimi si ndo nilikufuata. Relax. Close your eyes.
Funika macho yako.
Namkamata bibi yako
I arrest your grandmother
aliyekuwa mchawi
that was a witch.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nakamata mganga ambaye analala na wewe
I arrest the witch doctor that sleeps with you
kwenye ulimwengu wa roho.
in the realms of the spirit.
Namkamata mfanya biashara anayetumia nyota yako.
I arrest the businessman who uses your star.
Ninamkamata mchungaji ambaye anatumia nyota yako ya huduma
I arrest the pastor that uses your star for ministry.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Naenda Musoma, inakomboa nyota yako
I go to Musoma. I deliver your star
ya ndoa.
of marriage.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Weka mic.
Put a mic.
Nimekuwakusanya sasa. Aya. Wewe ni nani ambao unazuia maisha ya huyu dada?
Who are you? That blocks the life of this lady.
Usinipotezee muda, leo ni anniversary, please.
Don't waste my time.
Who are you?
One.
Huh? Eh? Nyosha mkono huko.
Stretch your hands here.
Sema catch fire.
Catch fire.
Dakika moja tena, catch fire.
Catch fire.
Catch fire. Ninataka familia iwekwe huru.
I want the family to be set free.
Asha, muinue kidogo. Nataka familia iwekwe huru.
I want the family to be set free.
Nataka nyota kila, unajua huyu amefungwa na wafanyabiashara, wachungaji.
This one is in bondage. Pastors.
Nikiwa na maisha mchungaji sio wa Mungu, okay?
When I mean a pastor who is not from God.
Mfanyabiashara ambaye anatumia ushirikina, mganga anayelala naye, bibi ambaye ndo bibi mzimu or whatever.
A businessman. A witch doctor that sleeps with her. A grandmother that is the ancestor.
Nani mwingine? Ndoa iko Musoma.
The marriage is in Musoma.
Sasa wewe utafanikiwa vipi?
How will you prosper now?
Afu eti huyu ndo familia inategemea kupitia yeye.
And this one. And the family is depending on her.
Lango la familia.
The door of the family.
Lango la familia. Usinipotezee muda. Usinipotezee muda tafadhali. Wewe ni nani?
Who are you?
Sijui.
Nani?
Sijui.
Wewe haujui.
You don't know.
Haujui wewe ni nani?
You don't know who you are.
Haufahamu wewe ni nani?
You do not understand who you are.
Umefanya nini kwenye maisha ya dada?
What have you done in the life of this sister?
Usipoteze muda please.
Don't waste time, tafadhali.
Ni nini ulichofanya?
What have you done?
Ha? Unabembea kwa ushers wangu. Moto umekuwa mkali.
The fire is too much.
Moto umekuwa mkali.
The fire is too much for you.
Nani anayelalaga? Huyu jini anayelalaga naye ni nani?
Who is this demon that sleeps with her?
Huyu anayelalaga naye ni nani?
Who is this one that sleeps with her?
Eh?
Sijui.
Haujui?
Sijui.
Give me oil.
Ipe mafuta.
Give me my oil. Eh. There is a secret here.
Kuna siri hapa.
Something that is hidden from within. I shall remove now. Tuendelee sasa. Sishaanzisha. Okay. Hey.
Father, I pray kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba in the name of Jesus.
Yote niliyoyaona ulionionyesha,
Everything that he showed me that I saw,
naomba mkono wake, kiganja cha mkono, in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Mtu mmoja, ushers, msaidie usher wangu please. Viewers all over the world, it is getting extreme.
Watazamaji ulimwenguni kote, inakuwa ya ziada hapa, inakuwa ya ziada hapa.
It is getting extreme. It is getting extreme. Get a mic please, msaidie. Simama kule, simama pale, simama pale.
Chukua mic, help her. Stand there.
And give a mic. I'm seeing something else.
Ninaona kitu kingine.
Ya mwisho.
The last one.
There is somebody else.
Kuna mtu mwingine.
Ila sasa utayari wa moyo, the position of the heart. Simama kule. Aya, simama pale.
Stand there.
Aya. Nini wewe umekuwa mbaya hivyo? Geuka huku tuone mic.
Turn this way.
Tuone kamera, mic, nani kamera imuone. What is wrong? Shida nini unapiga ushers wangu? Weka mic. Eti
Niacheni, niacheni, niacheni,
tukuache.
We leave you.
Ila umetesa maisha ya binti.
But you have tortured the life of this woman.
niacheni.
Tukuache.
So sasa,
Because of time. Umeniambia wewe ni nani? Put a mic.
kwa sababu ya muda, you told me who are you?
Ulimuingiaje huyu binti?
How did you enter her?
Kwenye ndoto
Kwenye ndoto. Mwaka gani ulimuingia?
Into which year did you enter her?
2006.
2006. Nani alienda kwenye kuingiza maagano 1994?
Who went to enter a covenant in the
Babake
Babake.
94?
Lile agano lilifanya nini maishani mwake?
That covenant. What should we do? What did it do in her life?
hawezi kufanikiwa.
Hawezi kufanikiwa.
She cannot prosper.
Kwa mmefunga maisha yake.
Anafanya kazi sana,
So you have tied her life.
Anafanya kazi sana.
She works a lot.
anaumia sana.
Anaumia sana.
Hapo alipo hana hata promotion, anapewa tu vyeti, wenzake wanapromotiwa.
Hana promotion. Anapewa tu vyeti. So wewe kama jini mahaba, kwa nini unalala naye?
So, what as a spirit husband, what does it help you?
Inakusaidia nini? Eh?
Ni mke wangu,
Mke wako. So umezaa naye?
watoto wengi sana,
Watoto wako wapi?
Where are the children?
sijui
Umezaa naye watoto lakini nani anawalea watoto?
watoto wapo wengi sana, wanalelewa,
Who is raising the children?
Eh?
wanalelewa,
Na nani?
By who?
sijui.
Ila umezaa naye watoto
Nimezaa naye watoto wengi sana toka kwa darasa la 7, form 1,
toka darasa la 7, unazaa naye
Since standard 7
nazaa naye, nazaa naye
mpaka leo.
till today.
mpaka leo.
Nyota yake
Anaota, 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 anafanya mapenzi, anakuwa mjamzito, amezaa mtoto, anadhani ni ndoto.
ni nani anafanya hivyo?
Who is doing that?
Ni mimi.
Wewe hapo.
I.
Wewe umesema ulikuja kwa sababu gani?
You say you came to in her life for
Tulipewa
Nani alikupa wewe?
what reason?
babake.
Babake mzazi.
His biological father.
Nani ameshikilia nyota ya mafanikio yake?
Who is holding her star of her prosperity?
Sisi
Nani ameshikilia nyota ya ndoa?
Who has the star of marriage?
Nyie.
You.
hatutaki aolewe.
Amtaki aolewe. Nani?
Kila mwanaume anayekuja tunamfukuza.
Na yule wa Musoma
And that one from Musoma.
Tulifanya tunavyoweza, yule kaka alitaka kumuoa, tukampa mwanamke mwingine.
He wanted to marry her and became Iringa.
kule Iringa
Kuna mwanaume alizaa naye mpaka sasa hivi kesi ipo mahakamani na hawezi kushinda.
hawezi kushinda.
Hawezi kushinda.
Nani ameshikilia nyota yake ya huduma?
Who is holding her star for ministry?
Hawezi kufanikiwa, hawajua hilo.
Huduma, wito wa Mungu mmeufunga.
Ministry. The calling of God. You have tied that to.
Anasali toka yuko mtoto. Alikuwa anatoroka nyumbani anaenda kanisani, babake anamkataza. Anatoroka anaenda kanisani.
Sasa familia inamtegemea huyu
The family depend on her.
Na anajua.
na anajua,
And she knows.
Anajua.
ila nyie mmezuia.
Mdogo wake yuko pale anaimba kila siku.
Mdogo wake yuko wapi?
Anamuombea kila siku.
Where are you?
Ndio aliyemleta.
Njoo hiyo kamia.
Huyu ndo aliyemleta.
Huyu ni ndugu yako.
This is your sister.
Njoo simama hapa.
Come.
Why are you there? When you run huyu.
Alishaleta picha huyu. Akamuombea.
Picha ya nani?
Picha ya dada yake.
Put a mic. Huyu ni nani yako?
Dadangu.
Dada yako, mmezaliwa tumbo moja.
Ya, ni wa pili, ni wa pili.
Anampenda sana.
Wewe wangapi?
She's the second born.
Mimi wa mwisho kwa upili nyumbani.
Mpo wangapi?
Tupo kama sita, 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 sita.
Kama mpo sita.
Tuko sita nyumbani.
Huyu ni wangapi?
Huyu kwa wanawake ni wa pili.
Kwenye mlolongo mzima huyu ni mtoto wangapi?
Ni watatu, ni watatu, ni watatu.
Ni mtoto wa tatu.
Naam, naam.
Ana upendo sana.
Ana upendo sana. Ushawahi kumwona dadako akiwa hivi?
Hapana.
Have you ever seen your sister like this?
Come here. You have never seen your sister like this.
Haujawahi kumuona hivi dadako?
Sijawahi, sijawahi.
Akifanikiwa familia nzima inafanikiwa. Kafanikiwa kidogo tu kapata gari, kampa kaka yake.
Kampa kakake gari.
Afu anatembea kwa miguu. Anapenda sana familia huyu, akipata hata 20,000 anampa mdogo
It is fine. Yule mchungaji aliyomwekea mkono ni yupi?
The pastor that prayed for this one.
mchungaji. Wakati ana kesi ya mtoto wake alimwekea mkono, akawa anamuombea, anamuombea, anamuombea ili ashinde kesi.
Akafanyaje yule mchungaji?
Yeye ndo alienda kudidimiza ile kesi,
Yeye ndo alienda huyo mchungaji.
kudidimiza ile kesi.
That pastor.
Na akamuomba rushwa 70, ampe sijui 70,000 sijui nini.
Yaani mchungaji akaomba 70,000 kutoka kwa huyu dada.
Akawa anamuomba 70,000. Huyu dada alikataa.
From this lady.
70,000 ya nini?
What is that 70,000 for?
Aende kupalilia sijui nini. Hiyo 70 alikuwa anaitaka mwenyewe kwa mambo yake.
Kwa yeye ndo akadidimiza. Yaani akafanya kesi iwe ngumu zaidi. Huyo mchungaji aliletwa na nani?
Sisi.
Nyie. Okay, kwa hiyo nyie mnajinadi. Mpo wangapi?
Sisi. A lot of them.
It's a lot of you guys.
Sisi. Hata akishika kitu, akifanya biashara, ana nyota sana biashara, hata uze mavi.
Leo nini kimetokea? Umeonekana vipi?
Tumejificha sana. Tumejificha sana.
Imekuwaje sasa hivi mnaongea ongea hivi?
Na leo tulikuwa tunamzuia asije kanisani.
Kwa nini?
Mtoto wake akasema, mama twende kanisani.
Kwa nini mlikuwa mnazuia? Kwa nini?
Tumemzuia toka tulijua leo unaweza ukamuona.
Mlijua nini? Ninaweza nikamwona.
Na siku ile ulivyomsimamisha tulimpa mawenge awe na mawazo.
Ndio. Mlimpa mawenge? Lini hiyo?
Akasimama hapa mbele akawa anashindwa cha kuongea.
Haelewi cha kuongea. Ashakuja hapa mbele.
Alikuja.
Mkampa mawenge.
Tukampa mawenge akawa hajui cha kuongea. Na babake wa kiroho alikuwa hapo anamwambia, anamuelekeza.
Babake wa kiroho alikuwa hapa.
Brian.
Ah, Apostle Brian.
Alikuwa anamuelekeza cha
Kumbe ndo Iringa. Okay.
Alikuwa
Ah, that is deep, eh?
Oh yes.
Ah, I'm in Iringa. Suddenly and all of a sudden. Okay, now it makes sense. Now, nataka mwachie.
anadili huyu. Anadili.
Anadili.
Kaunganishiwa na kaka yake. Dili la milioni 130.
Shida yenu nini nyie?
Tunaliziba.
Yule ambaye ni mfanyabiashara ambaye anatembelea nyota yake ni nani? Nyosha mkono huku.
Stretch your hands here.
Nyosha mkono huku.
Stretch your hands here.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kazi kabisa nyie.
Eh?
Mikono ya nini nyie?
Eh?
Wapumbavu nyie.
Eh?
Mikono ya nini?
Haya, haya sasa. Haya sasa. Huyo hapo sasa.
Ah, she's there now.
Nataka nisikie maombi yenu sasa.
Let me hear now your prayer.
Tutamshika mtoto wake yuko kule nje.
Eh?
Tunamshika mtoto wake yuko kule nje.
Kamlete mtoto wake, kamlete mtoto wake quickly, kamlete ndugu yako.
Tunamshika.
Kimbia basi.
Tunamshika. Hata
Pray, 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 pray.
Omba, omba.
Tamka, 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 tamka.
Speak something, speak something.
I can fight.
You can fight with them. You're too small.
Wewe ni mdogo sana.
Naomba nimuone mtoto, mlete mtoto.
Can I see the child?
Tulishamchukua mtoto wake.
Pray, pray. Achana kumsikiliza wewe, just pray. The demon wants attention. Don't give it attention.
Tulishamchukua.
Umechukua vingi, hatujakataa.
Na mume tulishamchukua.
Umechukua vyote. Nikwambia na kingine, umechukua hadi nyota zote.
Anapendwa kila mahali.
Umechukua kila kitu.
You have taken everything.
Father, I pray you are too small.
Baba, ninaomba. Wewe ni mdogo sana.
Bado ndugu zake wapo.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pray! Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Malaika Raphael, kata vichwa vyao.
Angel Raphael, cut off their heads.
Hakuna jini mahaba ambaye atasimama baada ya leo.
There is no spiritual husband that will stand after today.
Baada ya leo ninavunja agano.
After today. I break the covenant.
Ninavunja agano.
I break the covenant.
Ninavunja agano.
I break the covenant.
Break in the name of Jesus.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Break in the name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Vunjika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every demon Powers of darkness.
Kila Nguvu za giza.
Powers of darkness.
Nguvu za giza.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Navunja kila maagano by the power upon my life.
I break every covenant Kwa nguvu iliyo juu ya maisha yangu.
If I be a prophet.
Ikiwa mimi ni nabii.
Mlete mtoto, give me oil. If I be a prophet.
Ikiwa mimi ni nabii.
I said if I be a prophet.
Nimesema ikiwa mimi ni nabii.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nyota ya mtoto inarejea.
The star of The star of our mother is The family star is being Rejeshwa.
Nyota ya mama inarejea. Nyota ya familia inarejea. Restored. Weko huru. Fedha zako zirejeshwe.
Your money, let them be restored.
Free.
Huru. You can celebrate Jesus. You can celebrate Jesus.
Jesus.
Mpe mic nimsikie mtoto wangu. Binti yangu unaitwa nani?
My daughter, what is your name?
Maana ni mtata kuliko watata wote. Unaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Gelita.
Nani?
Gelita.
Gelita. Gelita, umetaka kunipiga? Futa macho, futa macho, futa macho. Upako ni mwingi. Too much anointing. What happened? Nini kimetokea? Nini kimetokea?
What happened?
Umetaka kunipiga.
You wanted to beat me.
Umetaka kupiga kanisa zima.
You wanted to beat the whole church.
Mdogo wako hapo, come here. Unaitwa nani wewe? What is your name, son?
Ayubu.
Ayubu.
Yes.
Mwambie what happened. Talk to her. Mwambie dada, you wanted to kill your prophet.
You wanted to kill the prophet.
Ulitaka kuniua. Umepiga ushers. Come here, come here, my daughter. You come, njoo, njoo, Njoo hapa, you're not done.
Binti yangu, come here.
Come here.
Hujamalizika, njoo. Hujamaliza, njoo.
Unaitwa nani tena? Run. Umemwona huyu?
Do you see this one?
You wanted to strangle her.
Ulitaka kumkaba huyu.
Simama pale binti yangu. You wanted to strangle her.
Stand there. Ulitaka kumkaba huyu.
This one you wanted to finish her.
Huyu ulitaka kummaliza.
This one you said she's too small.
Huyu ulisema ni mdogo sana.
Mimi sina nguvu hizo jamani.
Tupo madhabahuni mambo. Am I lying?
Tu baba.
Umetaka kunipiga.
You wanted to beat.
Umesema wewe ni jini mahaba.
You said you are a spiritual husband.
Wewe unalalaga na wewe kila siku. Una mtoto?
Do you have a child?
Na mtoto.
Kuna kesi Iringa.
Is there a case in Iringa?
Kuna mchungaji alikuombea akataka 70,000 sijui.
Is there a pastor that prayed for you? Wanted 70,000.
Unajua hiyo mambo?
You know those things.
Na kesi mpaka leo tunazungushwa.
Kaka yako umempa gari.
Have you given your brother car?
Kuna dili la milioni 100 na ngapi sijui. You're free.
Uko huru.
Piga Yesu makofi.